Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la tano tunapoangalia kitabu cha Isaya katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021, na somo letu la leo linasema Mfalme Mwema wa Amani. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi katika kipindi cha leo kwa uchambuzi utakaoletwa hapa na wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanakuandalia kipindi cha leo nakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, muumba wa vyote, Mungu mtakatifu, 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 wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakushukuru kwa sababu ya fursa ya kujifunza miguuni pako. Tunakabidhi maisha yetu, mioyo yetu katika mikono yako, tukishukuru kwa jinsi ambavyo wewe kwa kweli umekuwa mfariji. Wewe pia umekuwa Mungu mwenye kuleta amani mioyoni mwetu hata katikati ya dhoruba. Na hivyo tunakualika Roho Mtakatifu, tuongoze kuona jinsi ambavyo wewe ni mfalme wa amani katika maisha na katika jamii. Na kwa namna ya pekee mbariki mpenzi mtazamaji na kila mmoja wetu tunapojifunza miguuni pako, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.
Amina. Nakushukuru mchungaji Tuvako.
Amina.
Mchungaji Mika, tunapoanza somo letu la leo, somo la tano, Mfalme Mwema wa Amani. Ni bidhaa gani adimu zaidi kulingana na historia ya vizazi vyote duniani inayotajwa kulingana na somo letu la juma hili?
Asante mwenyekiti. Kwanza niseme nimependa somo, kichwa cha somo la juma hili. Mwandishi anaandika mfalme mwema. Inatupa picha juu ya somo la 4 huenda na la 3. Yule mfalme Ahazi alifikia hatua ya kuacha kabisa kuwa mwema. Mpaka akaingiza watu wake kwenye ibada ambayo ilikuwa ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Na hata mwisho wake tulijifunza juma lililopita kwamba haukuwa mzuri. Leo tunaanza na mfalme mwema, na nadhani tutafurahi kujifunza, na anasema kwamba ni mfalme mwema wa amani. Katika somo la juma hili, fungu letu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6, nalo linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya anatuhamisha kutoka kwenye sura ya 8 iliyokuwa na misukosuko na anatuleta kwenye tumaini. Anatuhamisha kutoka kwenye sura ambayo ilikuwa ni ya shida, anatuleta kwenye amani. Mwenyekiti, jibu la swali lako, bidhaa adimu ni amani. Mwandishi ameeleza kwamba walipotengeneza ile bomu la atomiki, na yule mtaalamu wa fizikia aliyetengeneza alipoulizwa na watu wa Congress kwamba Wamarekani kuwa je, kulikuwa na kinga yoyote ambayo ingeweza ambayo angetumia kujikinga dhidi ya bomu lile, alieleza kwamba ndio, lakini kwa sauti ya utulivu akaitaja kwamba ile kinga ilikuwa ni amani. Na mwongozo wetu unatukumbusha kwamba kwa miaka mingi sasa, tena mwandishi ametumia lugha kwamba, labda nichukue hapa kwamba inakadiriwa kuwa tangu mwanzo wa historia iliyoandikwa ulimwenguni mote hadi leo hivi, anasema wakipiga hesabu kutafuta muda ambao kumekuwa na amani, anasema ni takribani 8% ya wakati. Sasa 8% ya wakati, 92% hakuna amani.
Kuna vita nyingi. Hata pale ambapo hamna vita kabisa ya kubadilishana risasi, kuna vita ya kubadilishana maneno makali. Kuna dhiki, yani ule utulivu na amani umekuwa haupo. Kwa maana nyingine, inaonekana suala la amani liko ng'ambo kidogo ya uwezo wa binadamu. Na ndiyo maana somo letu la juma hili linatuambia sasa anazaliwa mtoto. Tumepewa mtoto mwanamume na anatajwa kwamba ni mfalme wa amani. Na sioni shida mwenyekiti kumtamka kwamba mtoto huyu ni Yesu mapema, kwamba yeye anapokuja ndiye analeta utatuzi wa, au ndiye analeta hii bidhaa adimu ya amani. Na kwangu mimi amani sio tu kutokuwepo vita.
Naam.
Inaashiria utulivu katika moyo ambao nina diriki kusema inaonyesha ujasiri ambao tunao dhidi ya siku zilizo mbele au yale yanayotukabili. Tukikosa huo ujasiri, basi tunakuwa tumekosa ile amani. Na huyu ambaye tutajifunza katika juma hili anakuwa ndiye ambaye anatupatia ujasiri na anatamkwa kama mfalme wa amani.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, ni nini umuhimu wa neno lakini katika ujumbe wa Isaya kwa Waisraeli?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapotafakari swali hilo, ninaona muktadha wa maandiko kwenye sura ya 8 na sura ya 9 ya kitabu cha Isaya. Ingawa leo tumejikita zaidi kwenye sura ya 9 hadi katika juma hili hadi sura ya 12, lakini mwanzo wa neno hilo unaashiria kuna muktadha uliokuwa kabla ya hapo ambao ulikuwa tofauti na kile kinachokuja kusemwa baada ya hilo neno. Kila mara neno hilo linapotamkwa linaonesha tofauti kati ya mazingira yaliyotangulia na yale yanayofuata. Na kwa kweli kumekuwa na huzuni. Mchungaji ameieleza vizuri katika mwanzo wa utangulizi huu, na ninayoiona hapa inayotajwa ni kwenye sura ya 8 ya Isaya, mstari wa 21 na 22 tu. Kwa ajili ya muktadha huo ni vyema mpenzi mtazamaji akafuatana nasi katika hilo. Nao watapita katikati yake wamedhikika sana na kuwa na njaa, na itakuwa watakapoona njaa watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao, na kuelekeza nyuso zao juu. Nao wataiangalia nchi, na tazama shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa. Huo ndio ulikuwa mwisho wa sura ya 8. Kwa nini sasa sura ya 9 aya ya kwanza ianze kwa neno lakini? Ukishapita kwenye giza kubwa, na mwenyekiti ni muombe radhi mchungaji Mika hapa katika kulisema hili kwa muktadha wetu ambao ni mpana zaidi kuliko huu uliopo hapa, labda kwa maana ya mazingira halisia. Tunapokuwa tumepitia kipindi cha huzuni, hivi karibuni mwenzetu mchungaji alipoteza mwenzi, na wengi mnaotutazama tulikuwa pamoja katika zoezi hili la kusikitisha, lakini Bwana aliporuhusu ilikuwa ndio ni wakati ambapo ni mgumu, ni wa huzuni, lakini Mungu akasema lakini. Kuna namna Mungu anaisema hiyo lakini, na anapoisema anageuza kutoka kwenye giza la huzuni na kuleta amani na kuleta matumaini. Na hivyo tunaposoma hizi sura, kwa nini nimegusia hili ni kwamba haikomei kwenye muktadha wa Waisraeli peke yake. Tunayo mazingira leo yanayofanana hivi kwamba tuna wakati wa bonde la huzuni na giza ambalo bila kwa Mungu kuingilia kati na kuiweka hii lakini, tungekuwa na wakati usio na matumaini kabisa, tungekwisha. Labda kwa lugha rahisi tusingekuwa hapa. Ndipo fungu la kwanza linapokuja kwenye sura ya 9, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko.
Yaani kutoka kwenye dhiki anakuja kwenye kuchangamka. Hizo ni hali mbili tofauti za kihisia. Anasema hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Labda tu kujikita kwenye swali hilo sasa, kwa nini hili neno lakini linapotumika hapa lina umuhimu kwa watu wa Israeli wakati huo? Tukumbushane kidogo kwamba wakati ambapo mfalme Ahazi aliposhindwa kumtumainia Mungu kikamilifu, alisababisha yule tunayemfahamu katika historia kama mfalme wa Waashuru Tiglath-Pileseri ni watatu, ambayo tulimuita kama ambavyo wafalme waliitwa Pulu. Nadhani hiyo inakamatika kwa urahisi zaidi. Alikuwa tayari ameingia na kuchukua sehemu ya hili bonde la mbele ya Galilaya katika sehemu ya Yordani, na hivyo hii ikiwa ni sehemu inayoonyesha pia jinsi ambavyo sehemu ya Waisraeli iliingizwa kwenye huzuni, iliingizwa pasipo stahili kulingana na mpango wa Mungu kwa sababu ya mfalme Ahazi aliyeshindwa kumtumainia Mungu kikamilifu, alisababisha sehemu hiyo ikatekwa. Labda niangalie tu kile ambacho kinatajwa kwenye ukurasa wa 54, halafu tutamalizia kisehemu hicho kinachofuata. Ukanda wa Galilaya unaoneshwa hapa kwa sababu ulikuwa miongoni mwa maeneo ya kwanza ya Israeli kutekwa. Sasa kama jibu la ombi la Ahazi kwa ajili ya msaada, huyu Pulu alikuwa ameshaiteka Galilaya na maeneo yaliyoko pande zote za Yordani ya kaskazini mwa Israeli, na alichukua mateka yakageuza maeneo yale kuwa majimbo ya Waashuru. Tunaiona hiyo pale katika ukurasa wa 54. Lakini naipenda sehemu ya mwisho ya swala hili la lakini, ya kwamba baada ya Pulu kufanya haya maafa kwa Israeli, Mungu aliruhusu uzoefu mgumu huu. Mungu anasema lakini, kwa sababu kuna watu wake hapa, watu wanaomlilia, wanaomtumainia. Katika hili Bwana anaingilia, na tumaini linatajwa Isaya sura ya 9 kwenye aya yetu ambayo tutaendelea kuizungumzia leo, aya ya 6 na ya 7, ambapo mambo yanabadilika. Yanabadilikaje? Ni kile ambacho aya ya 6 na ya 7, labda unisamehe mpenzi mtazamaji, tukienda wote katika hilo, anaposema katika aya ya 6, kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, lakini hayatakuwa na mwisho. Haya ni mazuri ya ufalme katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake. Anasema kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Sasa ninapoipenda hii sehemu ni jinsi inapomalizia kwa Mathayo 24. Kumradhi, Mathayo sura ya 4 aya ya 12, anasema hivi kwenye Mathayo sura ya 4. Ninajua mpenzi mtazamaji unakwenda nami pale kwenye aya zile 12. Nitasoma chache, lakini nadhani kwa muktadha wetu nisome aya ya 14, 13 rather. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, lile eneo Pulu aliloliteka kwanza, ndilo linatajwa kukombolewa kwanza. Na anasema watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti wa mwanga umewazukia. Na naona kabisa jinsi anavyotiririka mpaka 24, kumradhi nikiruka pale kwenye aya 23, naye alikuwa, huyu ni Bwana Yesu, akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Naona kama unapoiangalia sehemu hii sasa, unaiona hiyo lakini ikija kwa mkao ambapo Unaona kilele cha kushamiri kwa huduma na utume wa Kristo, kwamba kumbe huo ndio unakuja badala ya yale mateso, maumivu na dhiki ambazo Israeli walizipitia. Yeye ndiye dawa inayoondoa ile hali mbaya na lakini inaleta hali nzuri.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, mtoto aliyetabiriwa na Isaya kwa ajili ya kuleta matumaini kwa Waisraeli ana tofauti gani na watoto wengine?
Asante mwenyekiti. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu pasta alipokuwa anaeleza juu ya lakini, nikavutiwa na vitu viwili zaidi. Moja ni kwamba wale wenzetu walipoikataa kweli nuru, basi wakazama katika giza, na giza ni pana. Mimi nilipopoteza mke wangu nilikuwa naona giza linavyokuwa baya. Kipata nuru ya matumaini kutoka kwa Bwana, unaelewa kwa nini Isaya anasema na waende kwa sheria na washuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Lakini ninapenda Biblia inavyotumia, inataja tukio lililotukia katika Agano la Kale na wakati huo huo inalionyesha likitukia katika siku za usoni. Ni kweli kwamba Pulu kama unavyopenda kumuita ana hatimaye anaondolewa na Israeli kuanzia Galilaya kunakombolewa kama kawaida katika zama zile.
Yeah.
Maana wakati Yesu anakuja Pulu hakuwepo. Kwa hiyo hatuwezi kusema ujio wa Yesu ndio ulimtoa.
Yeah.
Lakini tena Yesu anapokuja
Yeah.
anaanzia huduma yake Galilaya, kana kwamba ule unabii ndiye anaanza kuutimiza.
Yeah.
Na hata mwandishi akaonyesha kwamba kama alivyozungumzia siku zile juu ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, akaeleza yale matukio na wakati huo akielezea dalili za siku za mwisho.
Yeah.
Huo ni uzuri wa Biblia. Sasa katika Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Na maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na haki, tangu sasa na hata milele. Anasema wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Katika sura hii tunakumbuka sura ya 8, na nyuma kulikuwa na majina yale ya watoto wa Isaya. Na moja ya jina lilokuwa kivutio sana ni lile jina refu sana lililokuwa linasema Maheri Shalal Hashbaz.
Wala.
Hata ni kazi namna ya kulitamka. Na
Tunacheza mpira.
kama unacheza mpira kabla hujamaliza kusema tayari imeshafika kule. Na lakini majina yanayotajwa sasa katika sura ya 9 naye ni mengi.
Yeah. Yeah.
Naye ataitwa Mfalme wa Ajabu, amesema hapa. Mshauri wa Ajabu. Sehemu zingine wametenganisha neno mshauri,
Oh yes.
wamesema mshauri wa ajabu. Kwa hiyo wa ajabu yeye na yenyewe inasimama separate.
Inasimama vyake.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Sasa unashangaa kwa nini Biblia inahangaika kutumia majina mengi. Nimefurahi kuona kwamba mwandishi wetu wa mwongozo ametukumbusha kwamba katika mashariki au mazingira yale ya ambayo hili linaandikiwa, wafalme na miungu walikuwa na majina mengi, na alikuwa amesema kwamba majina mengi yalionyesha ukuu wao. Sasa huyu ana mengi kuonyesha kwamba ni mkuu kabisa anayekuja, sio mmoja wa watu wadogo wadogo, ni mkuu kabisa anayekuja. Kinachofurahisha ni kwamba Moja ya majina haya mfalme, labda mfalme ni ya mshauri, ambayo haikuwa featured hapa, lakini mkazo umewekwa kwa neno wa ajabu.
Yeah.
Nilifurahi kugundua kwamba wakati malaika anazungumza na baba yake Samson, na baba akamuuliza, sasa we ni nani? Ili sasa watu wakija baadaye wakauliza niseme ni yupi aliyekuja. Alitumia neno kwamba yeye jina lake ni la ajabu, ni wa ajabu. Na neno hilo ni lile lile lililotumika kwa maana ya neno mzizi, ndio lile lile linalotumika kwenye Isaya 9 mstari wa 6. Na utaona pale kwenye kisa cha Samson, wakati anafanya muujiza alipita katika moto kana kwamba anataka kuwa kafara.
Mm-hmm.
Kwa lugha nyingine akitabiri kwamba miaka 1000 ijayo mbele angetoa mwili wake kafara kwa ajili ya wokovu wa watu. Sasa hiyo ni sifa moja kwamba ni wa ajabu, na nimewahi kuona watu wengi sana wanaandika juu ya hii wa ajabu. Wa ajabu kwa sababu kwanza alizaliwa kwa uwezo wa Roho. Hakuwa na amezaliwa kama binadamu wa kawaida. Wa ajabu kwa sababu ingawa haelezi sana shule yake alivyosoma, lakini akiwa na umri mdogo aliwa challenge maprofesa. Aliwa challenge maprofesa.
Yeah.
Yani ukifuatilia maisha ya Yesu yamejaa ajabu.
Yeah.
Ajabu, ajabu, ajabu. Lakini basi uajabu wake ni huo kwamba Mungu alikuwa akitenda kazi kupitia kwake. Na mwandishi akaongeza kwamba moja ya majina yake ni kwamba yeye ni Mungu mkuu. Jina hili linapendekeza kwamba kumbe huyu mtoto ni Mungu. Yaani si kwamba ndio anaanza maisha, anaanza kuishi. Ila kama Biblia inafafanua katika sehemu zingine, Mungu amechukua, uungu umechukua ubinadamu na amekuja kukaa kati yetu. Na hata kama tungehangaika na sifa zingine tukaziacha tukachukua hizi mbili,
Mm-hmm.
hii inaonyesha kwamba mtoto huyu anatoka kabisa katika kudhani angeweza kuwa mtu mwingine awaye yote.
Mm-hmm.
Japokuwa binadamu huwa wanadiriki vitu vingi, wengine bado walifikiria huenda ni mfalme Hezekia, lakini sifa kwamba yeye ni Mungu, Mungu mkuu, tunajua kwamba haimhusu yeyote.
Yeah. Yeah.
Katika fundisho la Biblia aliyekuwa hivyo, ambaye Yohana 1 mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ni Yesu pekee anayekidhi hitaji hili. Kwa hiyo kwa maana nyingine ninaona kwamba katika sura ya 9 ya Isaya hatuletewi tu hali ya amani, tunaletewa yule aliye amani kabisa.
Amina.
Kwa Mungu anaposema ata kwamba muda ule wa kusikitika au ile huzuni, kuna maneno uliyatumia kwamba unakuja katika muda wa changamko.
Yeah.
Changamko hili linatokana na mtoto huyu, linaenda mpaka kutabiri juu ya kuja kwa huyu mtoto ambaye ujio wake sasa baada ya kuja ungeleta utatuzi, angeleta furaha, kwa sababu katika huduma yake Yesu aliponya watu, Yesu aliweka huru waliokuwa katika nguvu ya mapepo, lakini mwisho wa yote ingeleta uhuru kamili dhidi ya dhambi kwa yeye kufa katika msalaba wa Kalvari. Sisi tunajua kwamba katika harakati zake za kuzaliwa shetani naye alitaka kuweka mkono.
Mm-hmm.
Alipozaliwa tu, pamoja na kwamba majusi walifanya sehemu yao ya kwa nia njema, lakini shetani alifanya jitihada kupitia kwa Herode akitaka kumuua yule mtoto. Na tangu anazaliwa mpaka anaenda Kalvari alikuwa anawindwa. Anawindwa na shetani ili akomeshe uhai wake, lakini kwa kuwa hii ni sehemu ya mpango wa Mungu wa wokovu, Mungu alimlinda. Moja ya visa ninayofurahia ni pale ambapo Yesu waliokota mawe wampige. Kisa tu amewaambia sijakuwako Ibrahimu, mimi niko.
Mm-hmm.
Wakasema unataka kujifanya ni mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu. Wakaokota mawe wampige. Na wanapotaka kumpiga mawe, Biblia inaandika Akatoweka.
Toweka.
Akatoweka. Na ukisoma vizuri kwa ufafanuzi utagundua kwamba malaika alimchukua akampitisha pale, na hiyo ndio inayotia moyo kwa malaika wanafanya pamoja nasi.
Alimchukua.
Kwa hiyo kwa kweli huyu mtoto huyu ndiye chanzo cha amani, kwa maana kwamba hapa ametajwa kwamba atatawala kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda kwake, na hukumu, na atahukumu kwa haki. Kwa maana nyingine kwamba anapotawala katika maisha yetu, haki na amani vinakuja, lakini analeta amani ya kudumu kwa kuondolea kabisa mbali dhambi kutokana na kifo chake msalabani. Kwa wale wote watakaompokea hatimaye wataishi katika nchi ambayo amani itatawala milele.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo mzuri. Mpenzi mtazamaji, ni somo la tano hili, Mfalme Mwema wa Amani. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa kina ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya awali. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la tano, Mfalme Mwema wa Amani, tunapoangalia kitabu cha Isaya katika robo ya kwanza ya mwaka 2021. Na tunaporejea baada ya mapumziko mafupi, Mchungaji Tuvako, kama mzazi wa mtoto anayempenda, Mungu alitumia fimbo gani kwa watoto wake wa Israeli walipomwasi kulingana na somo la juma hili?
Na nakushukuru sana mwenyekiti. Ninapoangalia mazingira ya historia ya Waisraeli, ninaona kawaida ya kujirudiarudia ya kuasi, ambayo unaona Bwana kama alivyo katika mfano rahisi au sahili unaotumia wa baba na mtoto, anavyotenda kwa upendo, akishughulika naye kwa hatua, hata kama walimchukiza, walimghadhibisha, walimtia hasira kiasi gani, bado unaona ile sifa ya Mungu ya uvumilivu. Hivyo anahangaika nao moja hatua nyingine, moja nyingine hivi, na unajua unakubali kabisa kwa kuangalia historia. Unajua wakati mwingine tunapoisoma historia tunafikiri ayayaya, hapa Waisraeli kama mimi ningekuwa ndiye Mungu wao ningefutilia mbali na kuanzisha kitu kingine. Na binadamu ndivyo tulivyo, lakini sivyo alivyo Mungu. Yeye kweli ni upendo, kweli alikuwa akivumiliana nao, na ninachokiona hapa ni kwamba kama ile Ufunuo sura ya 3 aya 19 inavyosema ya kwamba yeyote nimpendaye ninamkemea na kumrudi, fanya bidii ukatubu. Unaona jinsi alivyoshughulika na Israeli kwa mtindo huo kulingana na muktadha wetu wa sura ya 9 ya Isaya, na jinsi ambavyo pengine mwandishi wetu amechukua nukuu nzuri sana ya Mambo ya Lawi sura ya 26, na pengine nisome mafungu machache kwa manufaa yetu tukiendana na mpenzi mtazamaji pale kwenye aya ya 14 ya sura ya 26 ya Mambo ya Walawi. Pengine nisisome aya zote ambazo zimependekezwa pale, lakini kwa muktadha kidogo ibara moja itatufaa. Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, Nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Unaona, anapoeleza hili, ninaona muktadha kwa ufupi katika sehemu ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa 56 wa mwongozo wetu, wa matukio ambayo ni hasi ambayo Bwana anayatumia kama fimbo. Fimbo ya hasira yake inakuja katika namna ambazo mwanadamu anaweza asitegemee. Kwa namna hiyo, ninawiwa kusema kama ambavyo sura ya 26 ya Mambo ya Lawi inavyonukuu Mungu akitamka kwamba nitafanya hivi kwa sababu mmenikosa hivi. Lengo lake Bwana ni kwamba wamrudie, watubu, waungame, waache uovu. Na hivyo kabla hujajitathmini jinsi gani ambavyo inawezekana maishani mwako binafsi, inawezekana yapo mambo ambayo ni dhahiri unayashuhudia ya kwamba yanakujia kwa sababu ulimuasi Mungu. Baraka fulani zinakosekana kwa sababu ulimuasi Mungu. Haimaanishi watu wema hawapitii matokeo ya dhambi. Sote tunapitia matokeo ya dhambi, na tunapoyapitia kama tupo pamoja na Mungu, ipo tofauti. Ipo tofauti kati ya wale ambao katika changamoto, mabonde na milima kama Ayubu wanayapitia matatizo lakini wakiwa pamoja naye. Lakini katika muktadha huu ni uasi uliosababisha kiboko au fimbo ya Mungu ichape. Sasa ingawa haisemi hapa kwenye sehemu yetu moja kwa moja ya ukurasa huu wa 56, lakini ninajifunza kitu juma hili. Hata kama Israeli imekosa, usipende wewe kuwa kifimbo au fimbo ya kuchapia. Mwache Mungu achague fimbo ya kuchapa. Mwache yeye ndiye achague fimbo gani achapie mtu wake. Huwezi kudai kwamba una mandate, una mamlaka ya kumchapa mtu ambaye Mungu anajua namna ya kushughulika naye. Na hivyo katika mazingira ya kawaida unaona fundisho lilivyokuwa kwa Israeli, kuna nyakati tunakwenda mbali zaidi. Tunaanza kuhukumu na tunaweza tukachukua hata hatua za kuwa fimbo ya Mungu kwa sababu tunadhani ya kwamba mtu aliyekosa kwa namna fulani anastahili adhabu. Mungu alishughulika na Israeli kwa upendo, kwa namna ambayo mwanadamu asingeweza. Na kwa hatua moja baada ya nyingine, nimalizie kwa kusema tunachokiona hapa ni ile hatua moja baada ya nyingine. Waashuru angeweza kuwaruhusu kama walivyokuja kupitia kwa Pulu wamalizwe kabisa Waisraeli mara moja, lakini hakufanya hivyo. Alienda hatua kwa hatua taratibu, kama ambavyo tunaona katika sehemu yetu ya juma hili kwamba wakati mwingine kuanzia miaka 728 kabla ya Kristo walifanya kidogo hivi, wanavamia, wanaendelea kupata neema nyingine Israeli, alafu wanavamia tena, hivyo taratibu mambo yanaendelea kwa hatua. Sio kwa mpango hata wa Waashuru wenyewe, ni kwa mpango wa Mungu anayejua namna ya kuchapa kiboko. Baba yangu alitufundisha vizuri sana. Tulipokosea alikuwa na namna, nadhani mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya Ukristo alio nao, kwa sababu ninakumbuka nikichapwa kiboko ilikuwa unaitwa chumbani, alafu unaketishwa, alafu unaambiwa unajua kosa lako, alafu unaanza kuomba radhi kwa sababu unajua kabisa ya kwamba kwa mkao huu kutakuwa na kiboko, lakini unaomba radhi bila kutamka kosa kwanza. Hivyo anakwambia kama nikukusamehe, nimekwisha kukusamehe. Hata kama umekosea nimekwisha kukusamehe, lakini nataka nijue kwanza, unajua kosa lako? Unalisema kosa. Na baada ya kulisema kosa anakuambia basi ulishaomba msamaha na nimekwisha kusamehe tayari, lakini ili usisahau. Sasa hapo ndio patamu. Hapo ndio tulikuwa tunakwepa zaidi. Lakini basi hatimaye anasema ili usisahau, hebu sema ni vingapi vinakutosha. Basi unajaribu kujionyesha kwamba kweli umeumia kwa kosa lile, unasema vitatu. Alafu anakuambia sawa, lakini na vyangu kama viwili.
Hivyo vinatosha vitano, na hotuba hiyo inapenya kuliko angelichukua tu akapiga. Hivyo kiboko kimoja baada ya kingine. Naona mwenyekiti unacheka kana kwamba wewe hukuwahi kupitia hayo. Sisi nadhani uzoefu huo ni muhimu sana. Na hivyo ninavyojitathmini binafsi kwa uhusiano na mzazi, ninaona upendo hata kwenye fimbo. Mungu katika hasira bado alionyesha upendo ambao ni tabia yake.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, katika kusoma kwetu maandiko juma hili, mzizi na tawi katika Isaya 11 vinahusianaje na ukombozi unawasilishwaje katika matukio mawili ya ujio wa Kristo?
Asante mwenyekiti. Sijajua tunavyolichukua neno hili hasira. Unajua kwetu sisi binadamu hasira ni hali ya hisia ambazo huwezi kujizuia.
Yeah.
Unatafuta kwenda kuzipumulia kule, kuventi.
Ehe.
Na Mungu hayuko hivyo.
Mm.
Mungu si kwamba anafika mahala sasa anatamani apate mahala pa kupumulia. Ni kuonyesha tu namna ambavyo kile kitu ni kibaya na anataka ujue wewe kwamba ni kibaya, ili ikiwezekana ufanye uamuzi wa kuachana nacho.
Mm.
Na katika swali uliloniuliza ambalo mwenyekiti limejengwa sura ya 11, lakini penda nisome sura ya 10 mstari wa Isaya 10 mstari wa 33, 34 na sura ya 11 kidogo. Anasema, angalia Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha, nao walio warefu wa kimo watakatwa, na hao walioinuka wataangushwa chini. Naye atavikata vichaka vya msitu kwa chuma, na Lebanoni utaanguka kwa mkono wake aliye mwenye uweza. Sura hii inatupatia, au sehemu hii inatupatia picha ya mti, niseme, unaokatwa, ikiashiria kwamba bila shaka ufalme wa Daudi ungefika ukomo, mwana wa Yese au shina la Yese kama lilivyozoeleka. Lakini inaonekana umekatwa, na mwandishi anapendekeza kwamba kutakuwa na chipukizi,
Mm.
chipukizi litakalotoka katika lile shina, na hilo chipukizi ikiwa ni pendekezo kwamba kutaonekana tena kwa namna fulani mtawala ambaye ni mzao wa Daudi.
Mm. Mm.
Mtawala ambaye ni mzao wa Daudi. Lakini kama kichwa kinavyopendekeza, mzizi na tawi kwa pamoja.
Mm.
Kwa maana nyingine, hoja inasema kwamba huyu mtawala ambaye atakuja katika huu utawala wa Daudi, ambaye ni mzao wa Daudi, anatamkwa tena kama shina.
Mm.
Shina. Na kwa ufupi ni kwamba hapa tunazungumza juu ya yule tuliyemtaja mfalme wa amani,
Mm.
ambaye kwa kweli anatajwa kama mzao wa Daudi, Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Nakumbuka sijui ni Bartolomeo aliyekuwa akipiga kelele akisema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu.
Mm.
Hawakuona shida kumtamka hivyo, walimhusisha kana kwamba wamesoma unabii na wameelewa kwamba huyu ni mwana wa Daudi. Nadhani Bartimayo yule kipofu aliyekuwa anapiga kelele sana anasema unirehemu, lakini alimtamka kama mwana wa Daudi.
Mm.
Lakini kuna ukweli mwingine zaidi kwamba Yesu Kristo ingawa kweli ni mzao wa Daudi, lakini ndiye muumbaji aliyemuumba Daudi. Kwa hiyo chimbuko hasa au mzizi hasa wa ufalme huu wa Daudi unatoka kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapokuja hapa, somo hili linatukumbusha kwamba kila mara tunapomtazama Yesu kama binadamu, tusipoteze ukweli kwamba ni Mungu, kama ambavyo fungu la toka limesema, ambaye ndiye alikuwa chimbuko au uumbaji, chimbuko la uumbaji wa vitu vyote. Na anapoingia kutawala, basi anatamkwa kwamba anatenda kulingana na mapenzi ya Bwana na anahukumu kwa haki Anawaadhibu waovu, analeta amani. Anaposhika madaraka, Bwana anawarudisha, anawajenga upya, anawaunganisha waaminifu waliosalia katika Israeli na Yuda. Nisome hapa maelezo haya mwenyekiti kidogo tu.
Ndiyo mchungaji.
Ukurasa wa 37 baada ya swali la tatu, ambapo mwandishi ameuliza ni kwa njia zipi mtawala mpya aliye mzao wa Daudi anabadili madhara ya dhambi na uasi.
Sorry, kwenye ukurasa wa 57 kwenye hizi zingine.
Oh, okay, asante.
Yeah, kwa manufaa ya sawa sawa tu.
Nimetumia mwongozo mdogo. Asante, asante kwa hiyo. Hapa anasema nikianzia baada ya Isaya 10:20 hadi 22. Kutakuwepo na ufalme imara mmoja ulioungana kama ilivyokuwa katika siku za Daudi.
Mhm.
Sasa siku za Daudi, mfalme wa pili wa Israeli, Israeli ilikuwa haijagawanyika. Israeli imegawanyika baada ya kifo cha mwanae, baada ya Sulemani, alipoingia mtoto wake Sulemani yule ambaye wazee walipomuomba kwamba wapunguzie mambo kidogo ya kodi si nini, akaenda kuuliza vijana, vijana akamwambia waambie kama baba aliwanyanyasa sasa ndio mfunge mkanda.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na ndio tunaona Yeroboamu mwana wa Nebati
Yes.
jina maarufu sana kwenye Biblia, akichukua makabila 10 yale ya Israeli na mgawanyiko unatokea.
Yeah. Yeah.
Wakati wa Daudi haukugawanyika, hata ufalme hautagawanyika.
Yeah. Yeah.
Alafu anasema kutakuwa na ufalme mmoja ulioungana na kama ilivyokuwa katika siku za Daudi aliyewashinda Wafilisti na watu wengine. Lakini mtawala mpya atakuwa mkuu zaidi kuliko Daudi, kwa maana kwamba atarudisha amani kama ilivyokuwa wakati wa uumbaji wenyewe.
Mhm. Mm.
Na hapa ndipo anakuja yale mafungu ambayo ukiyasoma haraka utashindwa kuelewa, maana anasema na simba atacheza si na mtoto lakini lugha inayotumika hapa inasema kwamba wanyama wakali hawatakula nyama tena.
Ndio.
Hii nayo nadhani ni nzuri.
Yeah.
Na wataishi kwa amani na wanyama ambao walikuwa wanawala hapo awali.
Yeah.
Ingawa sitaki kufunga maana kwa kiasi hicho, unajua kuna nyakati zingine maana za Biblia inatumika lugha ya mfano zaidi, ukilazimisha ikae halisi unaweza ukapoteza.
Yeah.
Kwa mfano kuna fungu moja ambalo lilisomwa siku ya ndoa yangu. Mungu amemuumba, nimetaja ndoa yangu hapo tena imekuwa vizuri.
Mm.
Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda
Mm. Mwanamume.
Mwanamume.
mwanamume. Na ukitazama historia yake ni kwamba Mungu anasema kutakuwa na amani sana kiasi kwamba hata wanawake watakaa kwenye kuta kulinda, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida.
Mhm. Mhm.
Sasa utaona hapa, kwa hiyo mkazo sio kwamba ni mwanamke kulinda.
Sio polisi.
Mkazo ni kwamba kutakuwa na amani itakayokuwa inatawala.
Inatawala. Mm.
Na unaweza ukaona hata hapa mkazo ni kwamba yani hali ile ya mwanzo iliyokuwepo kabla ya dhambi itarudi.
Mm. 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 Mhm.
Maana wengine wanaweza kaanza kuwinda sasa, kumbe wanyama watakuwaje, sio watafanyaje?
Mm.
Mimi nasema utadhani mkazo mkubwa hapa ni kwamba hali ile ya mwanzo, yani yeye atafanya urejeshaji mkamilifu.
Mhm.
Dhambi na matokeo yake vitaondolewa, tutarudi maisha yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwamba tuweze kuyaishi awali.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, jina la Yesu linamaanisha nini? Lilikuwa na umuhimu gani kwa Israeli ya kale na lina umuhimu gani kwetu leo?
Nashukuru sana mwenyekiti, nikiungana na mtiririko mzuri. Unajua mchungaji Mika anapoweka na kudadavua sehemu ya maandiko huna la kuongeza. Barikiwa sana.
Amina.
Sasa napoangalia swali ulilolileta hapa, jina la Yesu, umuhimu wake kwa Waisraeli na kisha na sisi leo, unaona jinsi ambavyo hiyo amani tunayoiangalia juma hili inavyokuja katika hali halisi ya vitendo.
Wa kale na sisi leo na maana yake.
Mathayo 1:21 inasema yeye ndiye Mwokozi wao kutoka katika dhambi zao. Yesu maana yake ni Bwana, ni Mwokozi. Ikiwa basi hiyo ndiyo kusudio, Maana ya Yesu ni nzito, ni kubwa, ni faraja, ni tumaini kwa watu kama ilivyokuwa zamani, hata sasa na hata milele. Bila hilo hakuna lile tulilosema, lakini ni faraja kuona jinsi ambavyo tunapopitia changamoto Bwana anakuja kufariji. Ha? Na jinsi ambavyo Mungu anatumia watu kuja kutufariji ni faraja kubwa sana. Vinginevyo bonde lile lingekuwa la kudumu. Lakini ninachofurahishwa nacho katika swali uliloliuliza ni jinsi ambavyo Isaya mwenyewe anavyoonyesha tumaini la faraja ambalo linatajwa kwenye mambo. Naomba niangalie hizi sehemu mbili pamoja na mpenzi mtazamaji, moja ikiwa ni Isaya sura ya 12 ambayo sio ndefu, ni aya 6 tu, na kisha tutaenda kwenye Ufunuo sura ya 15 na pengine tutamalizia hapo katika kulijibu swali hili. Hii Isaya 12 ni kama zaburi, wimbo mfupi wa shangwe ambao unaonyesha kupanda katika hali ya faraja. Anaposema katika aya ya kwanza ni, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao au kati yako. Sasa kwenye Ufunuo 15 ambayo pia mwandishi wetu ameipendekeza katika ukurasa wa 58 kwenye hii lesoni au mwongozo wetu ambao ni walimu ambao naamini wengi wetu tunao katika ukurasa ule wa 58, lakini sura ya 15 ya Ufunuo maandiko yanasema katika aya 2 hivi au 3 nadhani zitatosha. Aya ya 2 hadi ya 4 anasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu. Zile sifa bainifu za Masihi, ni mkuu, ni wa ajabu. Matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Pengine nitakomea hapo katika kueleza machache juu ya sehemu hii. Wengi katika siku tunazoishi leo wanapitia misiba. Tupo katika kipindi kisicho cha kawaida hata kidogo. Kulia na kushoto ni vilio, siku baada ya siku ni habari mpya. Kama mtu hawezi kumtambua Bwana kama Mwokozi wake, sijui tumaini lake liko wapi. Kwa sababu yule atakayekomesha haya na kuleta faraja ya kudumu ndiye huyu, na sifa zake hazishindani na yeyote. Ni yeye peke yake, hana mshindani. Katika huzuni, katika kukata tamaa, katika maumivu, katika misiba, katika kujiuliza maswali, kwa nini haya yanatokea, macho yetu yakimwangalia yeye, anasema kwenye Isaya ile 12, nitashukuru, nitashangilia. Hivyo anaiona ikija mbele hapo. Leo unaweza usiione, lakini inakuja. Na hiyo shangwe anasema wataimba, na wanaolala katika Bwana leo, wanaolala watainuka.
Na watashika vinubi wakiimba. Na ninaguswa kusema tu ya kwamba mfalme wa amani haji tu kwa ajili ya Israeli ya wakati wa kuja kwa Masihi mara ya kwanza, lakini anakuja kwa ajili ya wote, kwa ajili wale wa Israeli wa zamani na Israeli ya leo. Ukombozi unapohusisha haya matukio mawili, kuja kwake mara ya kwanza na kuja kwake mara ya pili, unakamilisha mpango wa ukombozi. Hiyo ni package. Anavyokuja mara ya kwanza ni ili shangwe ile ya matumaini ikamilike anapokuja mara ya pili. Na hivyo unapomkubali Kristo leo, una tumaini la uhakika ambalo halina mashaka.
Shukrani sana Mchungaji Tuvako. Sasa tunapohitimisha somo letu la leo, kwa ufupi wachungaji, mtuambie ni tabia ipi ya Masihi inayogusa zaidi uzoefu wako binafsi? Mchungaji Mika alafu na Mchungaji Tuvako utatuambia.
Labda ni zaidi ya moja. Japokuwa ukisema inagusa zaidi. Leo tunatazama hii kitu hiki kinaitwa uajabu, kwamba ni waajabu. Nilikuwa naangalia tafsiri yake, anasema ni yule anayeanzisha miujiza au anayeweza kutenda miujiza. Lakini basi mimi nachovutiwa na mfalme huyu kama alivyoitwa wa amani ni kwamba ana uwezo wa kuleta amani katika mazingira yoyote yale yakiruhusiwa ndani. Hata mazingira yaweje, akiruhusiwa tu akakaa moyoni, ana uwezo wa kuleta amani. Nisamee nifanye hii lakini sio rasmi sana. Basi nilipopata habari za kifo cha mke wangu, nilikuwa devastated. Siku ile inapokuja huoni, unaona kama dunia inaisha hivi. Lakini immediately neno la Mungu linapo flash ndani yako kwamba huwa tunalala na kabla hata hajajua, akiamka, kitu cha pili, yani kitu cha pili kinachofuata ni kuamka. Then mwanga, giza likafutiliwa mbali na mwanga ukakaa ndani. Na utaona katika mazingira ya ulimwengu ambayo yana vitu vingi vinavyoumiza, neno la Mungu ambayo ni nuru linajaza amani.
Amina.
Na kinachonifurahisha kingine cha pili ni kwamba Mungu anapotuita anaita, haidhuru kama ulikuwa kwenye hali ya namna gani, ukimruhusu tu kwamba ana uwezo, sifa yake mojawapo anaweza kusamehe na kukaa ndani na kujaza amani. Kwa hiyo kwa kweli mimi hiyo mwenyekiti ni sijaisoma tu, ila ni nadhani ninaipitia.
Asante sana Mchungaji Mika. Ndiyo Mchungaji Tuvako.
Binafsi pia nikiungana na hicho ambacho Mchungaji Mika amekieleza, ninaona Mungu mwenye nguvu. Ninamuona katika namna ambayo hapa kwenye ukurasa wa 63 amedondoa akisema hivi kwamba neno lililotumika pale katika kumtaja kama ndiye mwenye nguvu la Kiebrania linahusianishwa na nguvu na ujasiri katika vita, ya kwamba licha ya mapambano yote tunayopitia, sina mashaka na jinsi anavyoweza kunishindia. Anashinda katika dhoruba, anashinda katika dhiki, anashinda katika udhaifu. Ni Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya hali zote, za kihisia, za kijamii, za kiuchumi, za kiakili. Omnipotent, omniscient and omnipresent. Yaani kila mahali yupo, ana uwezo wote na anajua yote. Nguvu yake inapita hata mawazo yangu ya kufafanua, lakini kwa ufupi namuona hivyo kwa namna iliyo rahisi. Ana nguvu kuliko maelezo.
Nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini umebarikiwa sana na somo la leo, Mfalme Mwema wa Amani. Basi endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30.
Uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, rafiki yetu, mfalme wetu. Asante kwa fursa ya tafakari ya neno lako.
Amen.
Kwa mara nyingine tena tunakusihi utusaidie ili tujisalimishe kwako ili uwe mfalme katika maisha yetu. Mbariki mpenzi mtazamaji ambaye yawezekana katika maisha haya anapitia nyakati za giza. Kwa ajili ya neno la leo, mkumbushe kwamba akijisalimisha kwako, mwanga wa ajabu utaingia katika moyo wake.
Amina.
Nuru yako itamzukia.
Amina.
Na ataona si amani ya sasa, lakini pia amani iliyo mbele, wakati ambapo hata dhambi na madhara yake vitakuwa vimekoma.
Amen.
Kwa hiyo naomba Baba, somo la leo liwe njia ya kutuambia kama watoto ambao tumeumbwa na Mungu, hatuna haja ya kuteseka huko nje, tuje tukae miguuni pako.
Amen.
Asante Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Nashukuru sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Asante Mchungaji Tuvako. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bernard Chikoola akituchanganyia picha Mtambo Mgereza, na mafundi mitambo wetu Alpha Mapunda na Mwai Mbuji na Daudi Makongoro. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.